Vijana au ujana sio umri wa malalamiko, sio umri wa kulialia, sio umri wa kutafuta visababu. Ujana ni umri wa kufanya maamuzi. Tutakwenda kuwa na baraza la vijana wa CHADEMA Taifa lenye vitendo dhidi ya maneno. Hatutakwenda kuongea ongea sana, tutazungumza, tutajadili, lakini tutakwenda kutekeleza kwa vitendo. Muda wa maneno maneno umeisha. Haya maneno maneno kwenye taifa hili yametufanya hawa watu wanatugeuza kama wanavyotaka. Mkileta noma huko Berege, wakituletea defender 8 9 hazituwezi. Ni lazima kuwepo na utaratibu kwenye kila kijiji ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, ndani ya taifa letu. Ni lazima kuwepo na vijiji na vijana kwenye vijiji hivyo ambavyo mtakuwa jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Haya sio maneno yangu. Mwalimu Nyerere alisema taifa hili linahitaji vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Vijana wa Berege, ujeuri wenu dhidi ya mifumo kandamizi hautoshi. Mnapaswa, nikiwapima na uona umefika 5%, mnapaswa kuongeza ujeuri mlionao kwa asilimia angalau zifike 70. Mkifika hiyo asilimia, mtendaji au kiongozi yote wa serikali akiambiwa nenda Berege, akijijua ni mla rushwa, ni mwizi, ni tapeli, atamwambia huyo aliyemwambia aje Berege kwamba ni either uniachishe kazi au nitafutie sehemu nyingine ya kwenda, Berege siendi. Bado wanakuja. Mkiona bado wanakuja, wako watu wengi wanawasifia Berege mko vizuri. Mimi nawaambieni bado ongezeni mfike asilimia angalau 60 70, ili mwizi akiambiwa, ili mtu anayewaonea. Wapo watu wanatumia ofisi za umma kujinufaisha wao na familia zao, hawana kazi yoyote wanafanya. Na mambo haya yanafanyika Tanzania nzima, huko kwenye vijiji. Hakuna mwenyekiti wa kijiji ana uhalali kutoka kwa wananchi. CCM wanajua Tanzania wamewakataa. Kwa ni lazima uwe msimamo wa vijana wa CHADEMA kuto kubembelezana kwenye mambo yanayohusu maisha yetu. Huu maskini ambao tunaulilia, ambao unawakumba wananchi na Watanzania, huu maskini, ndugu zangu watu wa Berege, sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Berege sio kwamba Mungu katulaani. Yako mambo tunahangaika nayo kwenye taifa hili ni kwa sababu yetu wenyewe hatujaamua nini tunapaswa kukifanya. Hili taifa limebarikiwa na Mwenyezi Mungu kila aina ya utajiri, kila aina ya rasilimali tumejaliwa kwenye taifa hili. Taifa ambalo limejaliwa madini, taifa ambalo limejaliwa bahari, taifa ambalo limejaliwa maziwa, taifa lililojaliwa vivutio, mbuga za wanyama, taifa ambalo limejaliwa kila aina ya neema, lakini Watanzania wake wanaishi maisha ya hovyo, maisha ya ajabu. Na hayo yote sio Mungu kaamua. Hayo yote ni kwa sababu ya hiki chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Wameshindwa kuwa na sera, wameshindwa kuwa na utaratibu wa kuhakikisha wanawaondoaje Watanzania kwenye maisha magumu walionayo.